Kaa vizuri. Kaa sawa. Kaa vizuri. Tena mwimbaji wa kukaribisha neno namba 1, Shande Zegle. Usipige makofi eh? Le grand jour s'est levé, Dieu nous a visités. Voici des temps nouveaux. Chantons gloire à l'agneau. Nous recevons de Christ ce qu'il avait promis, le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. La mort a disparu. Dieu donne un plein salut et sur le monde entier, le grand jour s'est levé, le Saint-Esprit est là. L'obscurité s'enfuit, la lumière a jailli, chassée des cœurs troublés, toute incrédulité, car Christ, le roi des rois, répand l'esprit de foi, le Saint-Esprit est là, le Saint-Esprit est là, le Saint-Esprit est là, la mort a disparu. Dieu donne un plein salut et sur le monde entier, le grand jour s'est levé, le Saint-Esprit est là. Tusimame, tusimame, tusome neno la Mungu. Tunafungua Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 16, 13 hadi 14 kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Au tunaanza 12 kupata marefu zaidi. Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote Kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Amen. Tunaomba. Mungu wa kweli, Mungu mpenzi, Yesu Kristo, mfalme muumba wa mbingu na nchi. Ndugu yetu Yoshua akaimba kwamba nje yako Yesu Kristo hakuna uzima. Nje ya ujumbe wa leo Bwana hakuna uzima wa milele. Ndio maana tumekusanyika tena kama vifaranga vya tai Yesu mbele ya huu mzoga kwa ajili ya kuweza Mungu wetu kula chakula hiki ambacho kina vitamini vyote vyote. Yesu Kristo, asante. Bariki usomi wa neno, tukijikabidhi kwako jioni ya leo Bwana, katusaidie kusikiliza kindani yale ambayo ulikusudia kunena katika maandiko haya Bwana, na kwa sababu umesema maandiko yanaua, basi acha Roho wako auishe, Roho wako avivifie tena Baba maandiko haya, ili yasibaki tena kwenye Biblia, yakaweze kuwa maisha kwetu Bwana. Maana ulituambia sisi ni nyaraka ambazo zinazosomwa na ambazo kila anayepita anaona bango. Sisi ni bango la matangazo. Tusaidie Bwana. Ijalishi sehemu zingine kuna mabango za umalaya, za pombe, lakini acha tuwe bango Baba ya kuweza kutangaza Yesu Kristo, neno lako. Maisha yetu yapate kuwa maisha ya neno baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo tukiamini kwamba Baba utakwenda kutusaidia jioni ya leo. Tuweka yote kwako chini ya mamlaka ya jina lako Yesu Kristo tukiomba, amen. Nawasalimia jioni ya leo tena na kukaribisheni tena katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Yesu Mungu wetu kutupa hii nafasi kwa neema yake tena kwa ajili kuweza kumega mkate, kula chakula cha uzima, ujumbe wa wakati, ujumbe wa Nabii Branham. Tunashukuru Mungu kwa hilo, maana nabii alituambia tusipokuwa watu wa shukrani hata kwa yale madogo ambayo Mungu anatufanyia, hata kwa makubwa hatuwezi kumshukuru Mungu, na kwa Mungu hata kama ni ndogo, ni jambo la umilele, ni jambo ambalo liko kubwa, huwezi ukalizarau. Bwana tusaidie sana. Mambo ya Mungu ndio jinsi alivyo. Mungu anaona ya mwanadamu upumbavu, mwanadamu naye anaona ya Mungu ni ujinga, hivyo na hivyo. Lakini mwishoni tutaangalia ambaye atakayehukumu mwenzake ni nani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunaendelea na somo yetu ya wafanyakazi wa Bwana wa saa ya 11, ambapo tulikwenda kuona mengi siku za nyuma, na hivi ambapo tunaanza elekea elekea ukingoni wa kumaliza somo hii, lakini tutaviona tena kwenye somo zingine zingine ambazo hatujamalizia kama baragumu saba na kwenye mambo ya uungu kule na mengine tutakwenda kuyaona, lakini najaribu tu kufupisha angalau tupate wazo la kilindi, wazo la kiungu ambalo Mungu alikuwa nalo wakati alipoongelea habari za wafanyakazi wa Mathayo 20, ambapo alikuja kufunulia ndugu yetu wa zamani, ndugu Branham. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaendelea na somo hilo hadi pale tutakapokwenda kumaliza, ili tuanze mengine endapo Mungu atakwenda kutupatia nafasi. Sasa juzi tulikwenda kuona kwenye watu wa mafuta wakati wa mwisho au les soins du temps de la fin ya 65, jinsi nabii alikwenda kutuambia habari za hizi roho chafu ambazo zilikuwa na mfano wa nini? Wa vyura. Branham alituambia hizi roho ilikuwa ni mifano, kwa sababu Yohana alionyeshwa kwa mifano, hakuonyeshwa kwa halisia, sawasawa na Musa vile. Nasikia vizuri? Hey. Ukiangalia Musa na Yohana, kila mtu pale aliweza kufunuliwa kivyake tofauti na mwingine. Sio kwamba walipingana, lakini Mungu alifunulia kila mmoja kwa wakati wake na selo sezo ya wakati wake. Tunasikia vizuri? Musa yeye aliona hapo mwanzo kulikuwa nini? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nasikia vizuri eh? Lakini Yohana akasema hapo mwanzo kulikuwa neno.
Na jinsi Mungu alivyofunulia watu, eh? Sio kwamba eti walijipinga. Mungu yeye anajifunua msana wakati kwa yule atakaye, na kile ambacho atakwenda kumuongezea yule mtu. Ni kutaka kwa Mungu, ni utashi wa kiungu wa Mungu kwa yule mtu. Unasikia vizuri? Lakini sasa kwa wakati wa leo nabii yeye Mungu akamfunulia zaidi ya wao wote. Nabii tena hakufunua tena hapo mwanzo kulikuwako neno. Yeye alienda tena kabla ya mwanzo. Yaani alienda kwenye umilele, kwa sababu umilele ni wakati ambao hauna mwanzo wala mwisho. Unasikia vizuri? Nabii ndio maana akatuambia kwamba yeyote aliyezaliwa kama mwana ana mwanzo na ana mwisho. Yesu alizaliwa, alikuwa na mwanzo na mwisho kama mwana, lakini uzima uliokuwa ndani yake hakukuwa na mwanzo wala mwisho. Ndio maana Biblia inasema chochote ambacho kina mwanzo lazima kiwe na mwisho. Yesu alikuwa na mwanzo wake na akawa na mwisho wake kama mwana. Na kama mwana alikuja kwa niaba ya kufanya nini? Ya kukomboa, ya kurejesha mwanadamu mahali ambapo alikuwa ametoka, nafasi ambayo alikuwa alimwachia nani? Shetani. Unasikia vizuri? Ni Mungu yule yule mmoja, lakini katika umbo la nani? La mwana, katika hali ya kuja kukomboa. Kwa hiyo ndio maana maandiko inasema sisi hatukuokolewa kwa damu ya Myahudi wala ya mataifa, tuliokolewa na damu ya Mungu mwenyewe. Ndio maandiko yanavyosema. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu anakwenda kufunua neno lake kwa watumishi wake kadri apendavyo na kulingana na wakati ambao yeye amekuja kujifunua kwa watu wao. Sasa nabii alituambia kwamba hizi roho ni roho za uchafu, roho za kuzimu, roho za mafundisho ya uongo ambazo zilikwenda kuwa inogire, ambazo zilikwenda kuzinduliwa mwaka wa 325 kule Nikea, Urumi, ambapo walikwenda kufanya makonferensi, walienda kufanya mikutano kule ya kufanya namna ya kuona namna gani watakwenda kugeuza mambo ya Mungu, maneno ya Mungu. Tunasikia vizuri? Ndio hizi roho tatu chafu za mfano wa vyura Yohana aliviona kabla havijatokea. Sasa vilikuwa vimeandikwa katika kitabu cha Ufunuo kwa njia ya mafumbo. Na ndio maana unaangalia makanisa mengi, kitabu cha Ufunuo hawakuwagi wanakifundisha kwa sababu kinajaa mifano, kinajaa complication, utata. Mimi nakwambia angalia tu makanisa si tu ya madhehebu kuanzia mwanzo hadi leo, utaangalia kama watagusa, utaenda kuta wanasema yule mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hivi na vile, eh? Lakini kuingia zile profondeur ya zile mistari ambazo ziko mule, kuingia kilindi wa zile siri ambazo zinasemwa mule, sijue mpanda farasi ni nani, eh? Sijue yule mnyama ambaye alikuwa na vichwa 10 na vilemba 7 hivi na vile, hawavijui. Watavijuaje na wakati wanamkataa Branham? Tuko pamoja? Na hapa anasema tunarudilia hapa tukapate msingi tena ambako tulianza. Tulienda kuona hapa 242 ya watu wa mafuta, watu wa mafuta katika wakati wa mwisho. Ilianzia wapi? Huyo ni nabii wa uongo. Yaani wakati papa alipoitwa nabii wa uongo ni wakati ambapo alianza kuhubiri, kwa sababu nabii ni mhubiri. Tuko pamoja? Mhubiri, nabii ni mhubiri. Ukienda katika tafsiri ya Kiingereza, un prophète c'est un prédicateur. Na ndio maana Joseph Branham yeye ni nani? Prédicateur. Hata kama anaweka kanda, kuweka kanda imaanishi uko prédicateur. Unasikia vizuri? Mimi nikiweka kanda hapa haimaanishi niko mhubiri. Yaani mhubiri ni nani? Ni ile kanda, haiko mimi. Tuko tunaona huo tofauti.
Ndio watu wanajitanganya eti kwamba akiweka kanda eti kama ndo anahubiri. Hapana. Kanda na muhubiri viko tofauti. Ili uitwe mhubiri inabidi ile kanda iwe ndani yako, kwa sababu ndo Yohana alivyoambiliwa. Chukua kitabu hiki wewe mwana wa Adamu, chukua kitabu ukule, kisha uende uprofetize, uende uhubiri. Unasikia vizuri? Prends ce livre, mange-le et va prophétiser. Ndo maandiko inavyosema. Watu wanakataa kula kitabu. Nabii wa uongo, nabii fulani wa uongo, mtu wa uongo, mti wa mafuta, mti wa mafuta, mafuta si ni roho eh? Mnaona ilianzia wapi? Ilianzia wapi? Huyo ni nabii wa uongo umoja, nabii wa uongo, papa wa kwanza, na kutoka pale akatoka yule kahaba, mama wa makahaba. Jambo hilo lote nasikia vizuri, mama wa makahaba sana zaa ile mimba ambayo amepewa na nani? Na shetani, ya mafundisho ya uongo. Sasa mtu akibeba mimba sana zaa. Sasa watoto ambao walizaa yeye mama kahaba, na wenyewe walikuwa nani? Makahaba. Walifuata tabia za nani? Za mama yao. Na Branham kuambia, ukiona sehemu wanaongelea mambo ya mwanamke mubibilia, yaani wanaongelea nani? Kanisa. Kwa hiyo huyu mama wa makahaba ambaye anaongelewa kwenye Ufunuo 17 ni kanisa, ambaye ilikuwa anavaa kanzu ya rangi ya nini? Ya zambarau, ikimaanisha utawala, ufalme. Ile zambarau inamaanishaga ufalme ama utawala, yaani anatawala makanisa mengine. Mama wa makahaba, jambo hilo lote. Utatu wa uongo ulikuwa unainuka, si katika siku za mwanzoni, haungedhihirishwa katika siku za mwanzoni. Nasikia huko kipindi cha Paulo wasingebatiza katika jina ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu bado alikuwa na revelation. Zile nguvu za injili zilikuwa bado zingali ndani ya wamitume. Kwa hiyo pasingelikuwa mtu wa kusimama kupinga kile ambacho mitume wanafanya nini, wanabatiza. Tunasikia vizuri, na watu wasingekubali. Sasa ujanja wa shetani akafanyaje? Akaanza ingiza sasa nini? Fundisho la Unikolai. Fundisho la Unikolai ya kufanya aje? Na ndio maana mtoto wako usimuite Nikolasi. Nikolasi yaani ni mtu ambaye anadomine, anamiliki watu, roho za kimabavu. Tunasikia vizuri? Nicholas ni jina la kishetani. Usimpe mtoto wako jina la hivyo. Nicholas, oh, ni Nicolaite. Branham anasema ni jina ambalo lilitoka kwa Warumi la mafundisho ya uongo. Yaani ni efe ya kudomine kanisa, watu, kumiliki, udikteta kimabavu, utawala wa kimabavu. Kwa mfano unaingia mkanisa, muamini hawezi sema, ni wewe tu pastor Nicolaite ule vile, Nicholas ule vile. Unasikia vizuri? Na ndio maana kuko majina, usiwekeweke majina ya mtoto tu kwa sababu ni jina tu. Oh, mateso, oh, machozi. Mwingine anaitwa Chuki. Huyu mtoto namuita Chuki. Na ndogo atakuwa hivi. Eh? Hey. Tunasikia vizuri? Si Yesu ndo alisema baki kupiga kofi ya huku urudishie? Hapana. Kama mtu fulani alikuwa anaitwa Chuki, wewe geuza sasa. Muite nani? Furaha ama upendo. Sio kwenye maandiko. Kwa sababu jina inakarakterize mtu, ndio nabii anavyosema. Jina inakuwa inakarakterize mtu. Utatu wa uongo ulikuwa unainuka, si katika siku za mwanzoni, haungedhihirishwa katika siku za mwanzoni.
Ulisonga mbele moja kwa moja pamoja nao. Bali wakati zile muhuri saba zitakapokuja na kuzifungua siri hizo na kuzifunua, hapo ndipo wale vyura, roho watatu wa uchafu kama vyura, walipotoka kujidhihirisha wenyewe. Fundisho la utatu dhidi ya ile kweli. Naona ubatizo wa katika jina la Baba na Mwana ndio uko napingana hivi na ubatizo wa Bwana Yesu Kristo. Makanisa mengi ya madhehebu yanabatiza katika jina la Baba na Mwana, ni upinzani. Tunaruka, tulishapaona hapo, turukeruke. Tunaenda hapa 246. Hiyo ni kweli, hakuna utatu la Bwana, hilo ni jambo la uongo. Utatu Mtakatifu haupo katika neno. Zile muhuri saba zikizifungua siri hizo ambazo zinapaswa kumalizwa kutokea, kunatokea. Muhuri unafunguliwa, unaandaa, unaonyesha, unafanya dhahiri kweli zilizofichwa ambazo zile muhuri zilikuwa zimeficha miaka hii yote kupitia makanisa hayo yote na madhehebu. Yaani leo kama tunakuja kujua siri za madhehebu, mafundisho ya uongo ambayo madhehebu wanafundisha hadi leo ni kupitia ufunuo wa mihuri saba. Ndio ilikuja sasa kufunua sasa, kumbe wao wanakuaga wanafanya hivi, wanafanya hivi. Neema ya Mungu ambayo ilishuka pale Sunset ikaja kuleta ufunguo wa nini? Wa mihuri saba, kuambia watu ukweli jinsi makanisa anavyokwenda kudanganya watu na mafundisho ya uongo. Yule kahaba mkuu wa Ufunuo alikuwa ni nani? Bali yeye ni mama wa makahaba pia. Mnaona? Naam, uliwaita wao nderi, nasema ndugu Branham. Hiyo ni kweli. Nasikia huko eh? Branham wakati alikuwa mle, wewe ulisema hao mama wa makahaba huko na waita nderi, yani mbavutu. Yaani ni aina ya zile ndege ambazo zinakulaga mizoga na vitu vya kweli na vya kuoza vyote wanakula. Bimalele, vibombobombo. Nasikia vizuri? Mambwea. Aina hizo ndege ambazo hazichaguagi zinakula kula, ndo manderi, mavoturu, makunguru. Kunguru yeye anakula sawa sawa na mnafiki, mtu ambaye niko mnafiki atakuwa ukanisa, ukiona mkanisa ni Mkristo ananyenyekea, nje mpagani. Unasikia vizuri? Ni kunguru. Na ndio kisha anakuaga sana, anakuaga na rangi mbili, bweupe na bweusi, kunguru. Lakini kumbukeni, nderi ni ndege, ana upako wa kuruka pia, tuliiona hiyo. Zile roho mbili zitafanana sana, ingewapoteza walio wateule. Nderi ni mkubwa kama tai. Unasikia vizuri eh? Ana uwezo kama, ana maumbile makubwa kama tai. Yeye angeweza kuruka kama huyo tai. Branham naye ana upako wa kuruka, upako wa ku ndio tulisema hapo. Nakuta makanisa leo yanabakilia tu kurukaruka mkanisa, ndio wanafikiri kwamba ndio Mungu yupo. Hapana, tunasikia vizuri. Naona kanisa hata mujumbe tushaviona banakuwa wanajikomporte kama madhehebu, kuimbaimba sawa sawa madhehebu, jasho jasho. Enda angalia sasa neno, hakuna baishi neno. Tunasikia vizuri. Mifano iko mingi kwenye makanisa ya ujumbe, ndio kuko kiini macho sana, jambo cha nabii kiini macho. Na tena wanatimiza Mathayo 24, ingewapoteza Hata wateule kama yamkini. Mtu ambaye anacheza mroho utasema iko shetani kweli? Eh? Lakini kumbukeni, nderi ni ndege, ana upako wa kuruka pia. Zile roho mbili zitafanana sana, ingewapoteza walio wateule. Nderi ni mkubwa kama tai, yeye angeweza kuruka kama huyo tai, naye ana upako wa kuruka ama kuhubiri ama kutabiri. Upako ule ule mmoja, upako ambao tai alio nao sawa, na ndo upako ambao nderi iko nao. Sasa utofauti utajuaje? Branham alituambia kwamba subiri wapande tu kwenye feri mama, wapande kwenye ngazi nyingine ya upepo, ndio utaona kila mtu sasa na tabia yake. Na ile upepo ni nini? Majaribu. Subiri majaribu yaingie sasa. Unaona dada kama ni mseja anacheza sana Mungu sana, nasikia vizuri eh? Inapofika sasa kwenye majaribu, buvijana unaanza kuja kumtongoza miguu juu, kusahau vyote venye alikuwa anacheza mkanisa. Ni nderi nderi, kibombobombo, kunguru, emalele. Tunasikia vizuri. Branham anasema wewe subiri tu, nderi naye anaruka kama tai. Subiri, kuko sehemu manyoa itatoka rangi itaonekana. Na ndio maana nataka kusema kwamba sisi tutulie tu, tusikilize kile ambacho nabii anasema, rangi ya kila mtu itaonekana. Tunasikia vizuri? Najua kenye nasema, rangi ya kila mtu itaonekana. Rangi ya kila mtu, uwe wapi hapa Syracuse, uwe wapi, rangi ya wafrere na masere itaonekana. Mungu akwaje anapiganiwa. Ni polepole, doucement sirema, ndio kwetu tunaenda doucement sirema, rangi zitaonekana. Anaye ana upako wa kuruka ama kuhubiri ama kutabiri. Angalia, sawasawa na tai. Unasikia vizuri? Hapa Syracuse, kama watu hawaamini neno hapa, kuko kitu ambacho hakiendi vizuri. Tunasikia vizuri? Kuko jambo ambalo haliendi vizuri. Kwa sababu gani? Hauwezi ukaambia mtu neno la Mungu ambalo wewe umelivunja. Wewe uwe wa kwanza unashauriana mambo ya ndoa na wewe kwanza unaivunja, uko shetani. Na ndio maana unakuwa jiwe la kujikwaa, pierre d'achoppement. Utafanya injili wewe siku gani? Ni bule bwanu bubatu buwili buwili butatu mkanisa, miaka na miaka. Kuna jambo ambalo aliendi hapa Syracuse. Bali hawezi kumfuata tai huyo huko juu kabisa. La, la. Kama akijaribu kumfuata tai, upumbavu wake utadhihirishwa. Naam Bwana, yeye hawezi kumfuata tai. Lo, anaweza kusema namwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, Yesu Kristo mwanawe na kadhalika. Nasikia? Unaamini Branham? Hey, yeah, nabii wa Mungu kabisa. Ngoja tutaingia kwenye firimama majabali kule, kwenye upepo wa majabali kule, tuone manyoo itatoka. Lo, hakika wao wanaweza kufanya jambo hilo.
Lakini vipi kuhusu yeye kuwa yeye yule jana, leo na hata milele? Mnaona, tai ni ndege aliyeumbwa maalum. Hakuna kitu kingine kama yeye duniani. Mnaona, yeye kama ngekewa angejaribu kumfuata kengewa, kama kengewa angejaribu kumfuata ama ndege mwingine yeyote, angechanganuka vipande vipande. Upumbavu wake ungefanywa dhahiri. Bila shaka yeye angepasuka iwapo angejaribu kuitia divai mpya katika chupa kuukuu. Umesikia huko? Branham ndio iliona sasa, jana nilienda kuiona kiriba. Nabii alikuwa anaita vile vikombe ni kiriba. Yaani ni vikombe vya asili vya zamani ambavyo vilikuwa vinatengenezwa na ngozi ya ng'ombe. Ndio kwenye walikuwa wanaweka ile divai. Sasa walikuwa waweki divai kwenye ile kikombe ama kwenye ile kiriba ambayo ilikuwa ishachakaa kwa sababu ingepasuka. Unasikia vizuri? Na ndio maana ngekewa au nderi, jinsi neno linavyokwenda linatolewa kanisani, kwa sababu tuko tuna wanajaa mkanisa. Jinsi neno inavyokwenda kutolewa, ndio jinsi tabia ya kila mtu inaenda onekana, inaenda kudhihirika. Ndio jinsi maisha ya kila mmoja inadhihirika. Ofira meziri neno inapotolewa, kila mtu rangi, kuna kuwa wadada wanaanza amua kuolewa na wapagani. Baada ya miaka ngapi tena kuna kuwa wengine bafrere wanaanza taka kuoa wanawake wengi. Rangi zinaenda zinaonekana. Utapasuka, unajaribu kuiga mwendo wa tai. Tai yeye iko maalum, ametengenezwa maalum kwa kipekee, haiko kama ndege mwingine. Nabii anasema upumbavu wao utakwenda kuonekana, na ukijaribu kumfuatilia tai utavunjika vipande vipande. Upumbavu wake ungefanywa dhahiri bila shaka. Yeye angepasuka iwapo angejaribu kuitia divai mpya katika chupa kuukuu. Naona yeye angepasuka, angechanganuka vipande vipande. Yeye hajafanywa, mwili wake haujaundwa pamoja kwa muundo wa kustahimili kule juu. No shida ambayo tuko nayo. Tuko na waamini wengi mkanisa, tuko na wachungaji wengi kwenye makanisa, hawajastahimili maisha ya neno, hawajastahimili majaribu. Na ndio maana kadada kanakuja mdanganya, anaanguka naye. Toka pale huko shetani, toka hapo, toka hapo. Ni majaribu madogo tu yakija tu, wewe miguu inakuwa juu hivi. Au kuundwa kwa muundo wa kustahimili kule juu, kwenye ile upepo ambao unapita kule juu. Anapofikia katika mazingira yale makuu kule juu, kama yeye hakufanywa, kuagizwa, kuchaguliwa tangu zamani, kuzaliwa tai, atapasuka vipande vipande. Mnaona manyoya yangeruka yatoke kwenye mabawa yake, naye angeanguka ardhini. Hakika. Nasikia huko eh? Ndio maana leo tunaenda kuangalia frere bu chini. Alitaka kujaribu na narudilia kusema hivi. Usiwe hata siku moja complexe na frere mwenye aliamini zamani. Unasikia vizuri? Asikutishie eti kwa sababu aliamini wewe unabatizwa leo. Subiri kwanza nisome ile aya. Tuko pamoja. Usisumbuke. Usisumbuke. Ndio ile ambayo tulikuwa tunadanganywa zamani. Unaona mtu kwa sababu aliamini zamani, aisha kuwa na miaka 10 kabla yako akuamini, Eti kama ndo anakuwa Mkristo. Bongo leo wako wapi? Hata umoyo miguu juu na kwenda wanakatakata makanisa. Sasa ancienneté yako iko wapi? Usitetemeke eti fulani ndo alianza kuhubiri kabla yangu, nitasema nini? Hakuna. Sikia Branham. Maswali na majibu juu ya kitabu cha Mwanzo, question réponse. Question réponse iko wapi hapa? Genèse, question réponse sur la Genèse, tarehe 29 mwezi wa 7 53. Paragrafu saa kuambia hapa ni waiwai. Branham anasema hivi, tasoma hii aya moja tu kwa sababu itakuwa kuongelea tena habari za Paulo wakati tutakapokwenda kusoma kujifunza kitabu cha Waefeso, nitakuja kugusia hapa tena. 119 anasema hivi: vous savez, najua, parfois nous pensons que puisque nous sommes prédicateurs, pas vous et moi, ce n'est pas ce que j'ai dit, frère. Parfois, nous pensons que puisque nous sommes prédicateurs, mais le prédicateur pense que parce qu'ils sont prédicateurs, ils sont plus grands que certains des membres laïcs de l'Église. Nasikia huko? Ngoja niende mkiswahili. Soma. Chabu kabisa. Saa 19 hapa haraka haraka. 119. Mwajua sisi wakati mwingine uzani, sisi wanani wahubiri. Nasikia? Sisi wahubiri tunakuwa tunafikiri kwa sababu mimi niko napanda hapa siku zote, basi nashinda hata ule mwenye iko kule chini kwenye benchi. C'est faux. Mwajua sisi wakati mwingine uzani kwa sababu sisi tu wahubiri, si wewe na mimi, sisemi ndugu, lakini wahubiri uzani kwa sababu wao ni wahubiri kwamba wao ni watu wakuu kuliko mmoja wa washiriki wa kanisa. Wewe si mkuu na wewe si mkubwa zaidi machoni pa Mungu kuliko huyo mlevi aliyeongoka saa moja iliyopita. Unasikia? Wewe sio mkubwa kuliko ule frere mwenye alikuwa ni mlevi au dada ambaye alikuwa ni kahaba mitaani ambaye alikubali ujumbe na wewe tena ukambatiza. Usifikirie ile wewe kumbatiza eti ndio uko mkubwa kwake. Nyewe wote mko na salary hii moja. Mko na nini? Ajira. Na ndio ajira, malipo, mshahara mmoja. Na usishangae yeye akapata Roho Mtakatifu na wewe ambaye ulikaa kwenye mibari miaka yote haujawa na Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Na ndio maana tangu leo usikubali yeyote anayehubiri eti kwamba na Roho Mtakatifu. Walimuuliza nabii, matunda ya mhubiri ni nini? Subiri nisome hivi. Maswali na majibu. Sikia Branham.
Seri lakini uko nafuata. Branham anasema hivi. Ndugu fulani auliza, maswali na majibu, tarehe 12 mwezi wa kwanza 61. Ndugu fulani aliuliza nani? Ndugu Branham. Sawa? Na matunda ya mhubiri, matunda, les fruits d'un prédicateur, matunda kama jinsi nilivyo hapa. Nasikia vizuri, najitolea mfano mimi mwenyewe hapa. Je, matunda yangu ya Roho Mtakatifu, je, ni kuhubiri? Kwa sababu niko mhubiri. Nasikia vizuri eh? Mtu asikudanganye, usitetemeke mbele ya mtu yeyote. Hata kama alikubatiza, usitetemeke. Ndio ile watu walikuwa wanatishiana ya bongo bongo tu, kwa sababu mtu anazaliwa yuko na hasira yake ya ukoo kule, ndo anakuja kuileta muneno. C'est faux. Vyako vya hasira ufanye kwako kufamilia, usilete mkanisa hapa. Ndio unakuta kanisa yote inakuwa inajaa na watu wa hasira. Watu wote wanakuwa na wote na frere na sema naye anakuwa ni mwinjilisti. Bon, c'est faux. Mtoe na hiyo roho zenu za kuiga hizo za mashetani. Ndio bwana nabii alisema eti nenda eti utajaribu kwenda kanisani uone kile ambacho mchungaji anachokifanya na muamini atafanya vile vile. Sio kweli? Zamani tulianza kuona pastor anaanza vaa kishapo cha maruboro cha Frère Branham, baamini bote wanaanza fanya vile. Toka kuna roho ya kuiga. Mchungaji tu alifaa kununua msalaba, kila mtu anaanza kununua msalaba. Frère Branham alisema kuvaa msalaba iko dhambi. Mungu alikufunulia uivale. Tunasikia vizuri? Fanya kitu Roho Mtakatifu akuongoze. Leo banazivaa tena. Leo bafrere banavaa misalaba. Misalaba inavaliwa na mwingine aliona alikuwa mpagani kule, wakati alikuwa mpagani alikuwa ni msanii, anavaa macheni. Baada ya kuona kwamba kumbe Branham anaruhusu kuvaa msalaba, akaenda kununua. Unarudilia roho ya ulimwengu ya busani. Je, leo anaivaa tena? Anavaa kiteni hivi kwa sababu alikuwa msanii kule, ndio tena anaenda ukimwona frere na kimsalaba cha mkubwa hapa. Anauliza, frere, uko sawa msanii frere? Branham alisema frere Branham alisema tuvae msalaba. Leo roho za kuiga shetani leo vinafanyika, banazivala tena. Hakuna. Fanya kitu ambacho Mungu anakuongoza. Tunasikia vizuri? Si ndio vilivumaga ile miaka ya nyuma ya maperike. Maperike, maperike, maperike. Banazivaa leo. Neno kitu kama ni neno utakataa kukitimiza. Si uzivale tena hizo perike. Banazivala. Banaanza tafuta tena za marangi, za ma multicolor, za marangi mbalimbali. Tena kuko rouge, kuko jaune, ndo anaenda vala. Sere wa message, uko mpagani asilimia mingi. Branham alisema uchukue perike ambayo inafanana na rangi ya nywele zako. Si ndio nabii alisema? Leo tuko naona wasere tena banavaa maperike ya multicolor ya marangi sawa vile kama hawa banaitwaga aje hao baba jinsia moja wa hapa Marekani. Bashoga. Hiyo unaangalia dada Na tena huyo ku Facebook anajipiga mafoto, ona ule mpagani. Dada wa TikTok. Mpagani. Sio kweli? Uigaji wa Ukristo. Branham ndo alisema ende mkanisa. Angalia mchungaji, kama ni mchungaji wa kuachilia mambo yote utaangalia mkanisa. Na Branham alisema ukitaka kuangalia kanisa linasimama uangalie banani. Sasa alisema muedeni ya shetani, uangalie banani, kama sio edeni ya shetani itakuwa uzao wa nyoka. Anasema aje? Muangalie upande wa nani?
Wa wadada. Sasa ukienda angalia upande wa wadada, matendo inajaa mate banafanya vipodozi sawa sawa wapagani wa mitaani. Makerli ndio inajaa mkichwa ya nywele. Branham alisema weke makerli. Eh? Uigaji, roho za ulimwengu zinaingia mkanisa. Wapi? Muujumbe huu. Unaenda angalia dada kisha kusura yote inajaja bungarangara. Hii toka pale Yezebeli. Branham anakuambia uwe na tirele. Unasikia vizuri? Kuwa na tirele haimaanishi uende uongeze ili. Ndio niliona siku moja mzee mmoja hivi, pastor mmoja wa mtindo wa kale kule Bukavu. Niliona ku YouTube alikemea badada mkanisa. Banakuwa na hizi system, angalia huko. Banakuwa na hizi system, eh? Banasuka kisha ndio wanakuwa naweka weka wengine buwili buwili hapo. Ile ni pepo kabisa ile. Ni pepo ya kuzimu. Anasuka, akishasuka kama anaweka mèches, kwanza kuweka mèches haiko neno. Anaweka mamèches huku, angalia, kisha baadaye anaanza kuweka umakamba hapa hivi. Na umakana rasa anaweka weka mule mnani wa marangi rangi. Sefo. Ule mzee wa mtindo wa kale aliwapatia onyo, alisema mara nyingine tena nikiwaona mna nani hivi, nitawakemea, mtatoka mwi kanisa. Tunasikia vizuri? Perruque watu Frère Branham alituruse. Angalia, kuchunguza kwanza roho yako, chunguza kwanza roho yako ikoje. Unafanya unaenda vaa ile perruque, uko muroho gani? Na badada wenye walikuwa na nywele tena wanaenda vaa perruque, ndio nabii alisema uivale. Lengo ya kuvaa perruque ni nini? Unaenda nunua perruque, mume wako alikuruhusu? Hata iwe neno, kama mume wako akukuruhusu usifanye. Unasikia vizuri? Eh. Una hiyo perruque unaenda valia nani? Kwa si mume wako. Na mume wako anakuambia hapana, siaongozwa wewe kuivala. Utaenda lazimisha. Ndio unakuwa vita munyumba kwa sababu ya kiperruque hivi ya kutoka nje. Manywele za wengine zenye banakata. C'est un démon. Wewe Branham alituambia tuweke perruque. Perruque unaenda weka tena huko na nywele za mweusi, unaenda weka perruque tena ya rangi ya kahawia. Eh, toka pale. Shetani wewe. Branham anasema matunda ya mhubiri je, ni kuhubiri? Ndugu fulani auliza, na matunda ya mhubiri je, hayo ni kuhubiri neno? Branham anasema hivi, 213. Huyo mhubiri, sikia, huyo mhubiri hata hivyo, kama alisimama juu pale na kuhubiri neno kama malaika mkuu. Nasikia hapa anahubiri na nguvu zake zote kama Gabriel, kama Mikael. Dogo hata hiyo mizaefu. Kama alisimama juu pale na kuhubiri neno kama malaika mkuu, ona, alifahamu siri za Biblia na kuwa mchungaji mzuri sana. Unasikia? Kuwa mchungaji kama alisimama juu pale na kuhubiri neno kama malaika mkuu, ona, alifahamu siri za Biblia na kuwa mchungaji mzuri sana. Alienda na kuwatembelea watu na mengineyo kama hayo. Unasikia huko eh? Banaenda frère, hii dimanche inakuwa tutaenda kufanya ushirika kwa frère fulani. Eh, sawa, si mchungaji mzuri sana huyo eh? Hata hivyo vyote mfanye mkanisa, haiko lengo ya ujumbe. Unasikia vizuri? Frère, noinga tueta ushirika ule frère. Hii wiki tutafanya ushirika kwa frère fulani. Si bote tutaenda fanya upendano wa ndugu, ushirika wa kindugu. Sawa. Mungu aangalie vile. Unasikia vizuri eh?
Sikia makonzi huko. Hata awe ni mtu mhubiri ambaye anajua siri zote za Biblia. Wakorintho wa kwanza 13 ndio ilisema. Hata ujue siri zote. Oh, mie ndo mtoto wa Abrahamu mimi. Sawa. Hata ujue siri zote, haiko ishara kama uko wa Mungu. Na kuwa mchungaji mzuri sana. Alienda na kuwatembelea watu na mengineyo kama hayo. Anaenda fanya ushirika, anaenda kwa dada. Dada anaumwa kwa anaacha anamuombea na anapona. Anaenda kwa frame mwingine, anaenda mtembelea anapona. Hiyo yote ni sawa, lakini sio lengo. Lengo ya Mungu haiko hivyo vyote. Yeye bado aweza kuwa amepotea. Branham huyu. Oh, na kuwa mchungaji mzuri sana, alienda na kuwatembelea watu na mengineyo kama hayo. Yeye bado aweza kuwa amepotea. Ona, ni tunda lake linalomtambulisha kila wakati, ndugu. Ona, yeye haijalishi ni mzuri jinsi gani au yeye yu nani, yapasa yeye awe na Roho Mtakatifu maishani mwake. Ona, yaani mtu au kuwa na maisha mazuri ya kutokufanya dhambi haiko ishara kama uko na Roho Mtakatifu. Branham anasema wengi wataenda kuzimuni na wafanyagi dhambi. Wengi. Na dhambi ni nini? Incredulity, kutokuamini. Wengi tutakuwa nao kanisani abako ba incredule. Sasa c'est une révélation. Ufunuo huu. Nabii ndo anasema wengi kanisani, wengi wataenda kuzimu na hawajawahi kufanya dhambi. Beaucoup iront en enfer. Sasa si Yesu alisema wengi watakuja kwangu katika siku hiyo na kusema, Bwana, sikufanya unabii, katika mabano kuhubiri. Bwana, sikuhubiri katika jina la Yesu Kristo, jina lako mie, na nimefanya miujiza kwa jina lako. Yeye alikuwa amenena kwa lugha, alikuwa ametenda miujiza, ametoa tafsiri za kweli, mambo ya siri za Mungu na mambo hayo yote pale. Yeye alisema, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, sikuwajua ninyi kamwe. Ona, ninamaanisha. Nabii anasema ona sasa ambacho mimi nakimaanisha. Utafanya miujiza, unahubiri vizuri, watu unabatiza, unawajaza mkanisa, mnafurahi, lakini haiko ishara kama mmeokolewa. Ndio maneno ya kuambia watu hii. Watu wanaikalia kujipumbaza pumbaza tu. Wanafanya ka grupe kao, kakundi kao, wanaanza furahi, imana, imana. Wanaomba, wanaimba, wanaimba, wanaimba. Eti kama vile ndio mnatimiza neno, eti mko na neno. Sefo. Vyote mtavifanya vile na Mungu haiko ndani yenu. Branham ndo alisema ni wakati mbaya sana kwa sababu roho hizi zinafanana. Hivi ninavyoongea hapa, mwingine utakuta siku nyingine anachukua hizi citation anahubiria kule, na yeye anaambia wengine vile. Roho zinafanana. Branham anasema uwe na Roho Mtakatifu, badilishwa. Sikalie kalie vyako vya ovyo ovyo tu. Badilishwa. Branham alisema ukijaribu utapasuka. Anapofikia katika mazingira yale makuu kule juu, kama yeye hakufanywa Wewe kama hukukua tai tangu au yakuwa hata mtumbo wa mama yako, kama hukukua kwenye mawazo ya Mungu ya kuokolewa, hata ufanye jitihada gani, ufanye kwa nguvu zote unazozijua, hautaokolewa, utabakia kuwa kunguru na utakuwa na maisha mazuri tu ambayo haiko ya kuanguka, haiko na ndio maana ishara ya mtu akiwa na Roho Mtakatifu sio kwa sababu aangukagi na wanawake. Na wengi wanajipumbaza pale. Yaani kuko mambo mawili, kwa sababu leo tushaona wahubiri wengi, yaani kutokuanguka na wanawake, kutokuanguka ama kuanguka kiolela. Hizi mbili hizi. Oh, mie nitaenda mbinguni kwa sababu sikunywa pombe. Oh, hawajawahi kuniona kubali. Hapana, hauokolewi kwa sababu ya vile. Hauokolewi kwa sababu eti wao kunywa pombe. Haiko ishara. Hakuna maandiko inasema kwamba mie niliokolewa kwa sababu sikunywa pombe. Utakuwa ukunywa pombe, hauanguki na wanawake wa watu, na utaenda kuzimu. Huyo mwingine wa kuanguka anguka. Oh, hata kama naanguka najua tu nitatubu, Mungu mwenyewe atanisamehe. Hakuna. Sio ishara eti nitaenda kutengeneza tu Mungu atanihurumia kwa sababu yeye ni Mungu mwingi wa rehema. Sifo, haiko vile. Oh, watu wako wanasema sema kwa sababu mtu ameanguka anasema sema. Mafarisayo walienda kuzimu na walikuwa waanguke na wanawake. Sasa mwenye kuanguka na mwanamke alienda kuzimu. Sasa mwenye anaanguka naye, mwenye kuanguka sasa kwenye pombe anaenda kuzimu. Mungu anampeleka kuzimu. Sasa wewe mwenye unakunywa pombe utaenda wapi? Sikia nabii anavyosema hapo. Ujumbe dhambi isiyosameheka, nabii anasema hivi. Péché impardonnable. 149, dhambi isiyosameheka, 24:10, 54. Na kama wewe ni mwaminio, wewe ni Mkristo. Mwaminio nani? Ambaye amezaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu, ndio unakuwa Mkristo. Kama wewe si mwaminio, wewe si Mkristo. Hivyo tu. Kwa maana uokolewi kwa matendo yoyote mema. Nasikia vizuri? Kule kumadhehebu kwa Methodist kuko watu ambao wako na maisha mazuri hata kuzidi hata ya bafrere. Unasikia vizuri? Kuko watu kule kumadhehebu hawaangukage na wake za watu, si ni kweli? Kuko kule kumadhehebu wanaogopa Mungu. Tofauti hapa na hata baswandiza bafrere ambao mko nao. Anaogopa kuanguka na mke wa watu kwa sababu anajua ni dhambi. Lakini hata hivyo hana Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Kwa sababu kuokolewa kwake sio kwa sababu eti aanguke na mke wa watu. Hapana. Sisi hatuokolewe eti kwa sababu hatuendaki kubari.
Eti wadada kwa sababu hawavai suruali, wadada wa ujumbe. Hiyo sio sababu. Yaani katika kuokolewa, tunasikia vizuri, kuokolewa kwa mwanadamu hakuna sababu yoyote ile, bali ni neema ya Mungu ikiwa juu yako, basi ukijulikana tangu misingi ya ulimwengu haijawekwa. Ndio maana hapa nabii alitupa mfano wa tai. Tai yeye depu ya umbwe alikuwa ni tai tu, na Mungu akampatia uwezo wote wa tai. Uokolewi kwa maana uokolewi kwa matendo yoyote mema, matendo yoyote mema, les bons actes, les bonnes œuvres, sawa? Matendo yote mazuri ambayo unaweza ukafanyia mwanadamu hapa duniani, yoyote yenye utafanya kusaidia watu pesa, oh friend, tutumia pesa unatuma, haiko ishara kama Mungu anakuokoa. Unasikia vizuri? Papa Branham, hauokolewi kwa matendo mema, uokolewi kwa kupaza sauti haleluya. Hiyo sauti hapana, uokolewi kwa hivyo. Uokolewi kwa kucheza katika roho. Mkange gisi mie nacheza ama gisi ninavyohubiri hapa, eti kama ndo ishara ya kuokolewa. Branham alituambia hapana. Matunda ya roho matunda ya mhubiri ni nini? Ni kuhubiri? Hapana. Yaani kutimiza mambo yote ya kiroho. Unasikia vizuri? Kutimiza mambo yote ya kiroho ambayo unaweza ukatimiza haijakuwa ishara ya wewe kuokolewa. Yoyote yale. Tuachie fujo. We. Toka, toka hapo, toka, toka. Uokolewi kwa kucheza katika roho. Nasikia vizuri sheri? Nasikia neno la Mungu. Ndio ile ilikuwa inatusumbua zamani, watu wanatudanganya tu. Mtu anacheza muroho, sio vibaya. Lakini sasa kwa sababu tulikosa watu wa kutufundisha vizuri, tunafikiri kwamba mtu kwa sababu anacheza muroho, anatabiri, anapaza sauti mkanisa, na sie wenye hatutoe masauti eti kama ndo tuko mashetani. Kumbe bongo. Bongo. Hadi mtu anaweza kujiigaiga, anaweza igaiga. No, siku moja mimi ni kwangu mkanisa, batu wanacheza. Mimi najisikia yangu furaha kwangu chini, napiga yangu makofi vizuri tu. Niko mu harmoni yangu. Sasa mwingine naye anakuja kunisimamisha kwa nguvu nianze cheza. Mbona ule mpagani? Alikuwa ya kusukumana. Ule anakuwa nyuma yangu tu ananinyanyua. Frère imana. Ajabu kabisa. Na mimi tu nikasema basi acha ni watu wataniona hapa. Nitafanyaje? Na mimi yule tutaruka na mimi naanza cheza keke na vigeregere napiga. Nishakuwa kimwili zamani. Sikia vizuri. Kimwili. Na kwa watu wataona friend naye anasimama, iko mroga. Hapana. Bali nisimamisha. Jabu Tunasikia vizuri? Roho wa Mungu ndo anaambiaga mtu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako ndo anakuambia simama umchezee Mungu wako. Hapana mwingine haja akushitue. Ndio ambapo tulikuwa tunaambiwa tunadanganywa eti nguzo ya moto ikipita huku kumibari kama mtu mwenye hajawahi kuiona ina maana hajaokolewa. Sifo. Eti ndio kudada. Kama hujawahi kuona nguzo ya moto wewe hujaokolewa. Wapi? Wana wa Israeli waliiona. Wangapi waliingia? Wangapi waliingia? Wakorintho wa kwanza 10 inasemaje? Haiko ishara hiyo, haiko ishara kama wewe uko na Mungu. Hata Mungu akutumikishe namna gani? Si Branham alisema hapo, hata ungekuwa mhubiri mkubwa kiasi gani, Mchungaji mwema kiasi gani, haiko ishara ya wewe kuwa na Roho Mtakatifu, kuokolewa. Hiyo vyote hata Uislamu, bashehe wa Kiislamu wanavifanya kule kumadhehebu wanavifanya, bako na hiyo maisha. Tunasikia vizuri? Ndio maana Yesu alitoa mfano wa Mathayo 25, wanawali 10, wanawali, na Biblia inasema wote walikuwa wasa, tofauti ilikuwa ni mafuta. Kwa hiyo matendo mema na kumadhehebu wanayo, na ndio maana Nabii alikuja kutuondoa kwenye uzehebu, tutoke kwenye uzehebu. Matendo mema, matendo mema hii batu wote wanakuaga nayo matendo mema. Tunasikia vizuri? Matendo mema sawa kukuwa nayo. Je, alikuwa na Roho Mtakatifu? Ile ni sheria ya Mungu ambayo aliiweka ndani ya mtu. Ni sawasawa vile Mungu anakuaga anabariki, anabariki watu wazuri, anabariki na watu wabaya. Mvua ile ile moja inabariki miiba, inabariki nini? Mbegu halisi. Ni kweli? Na ndio maana sisi hatuko watu wa kulilia lilia baraka, eti mbona ule unampa baraka? Hapana. Huko wengi watapewa baraka za kupata mali, pesa na nini, kwa sababu wasione njia ya Mungu. Tunasikia vizuri? Na ndio wako wengi huko ambao watu wako destiny hivyo tu, utajiri watakuwa nao, lakini kujua swala ya Mungu zero. Tuko pamoja? Hatuokolewi kwa matendo mema. Chochote ambacho tunaweza tukakifanya cha kutimiza neno, haiko ishara kama sisi tumeokolewa. Mtu anaweza akafanya hivyo vyote na ndani akingali na nyoka. Haiko mie Branham ndo anasema, Papa Branham, uokolewi kwa kucheza katika roho, uokolewi kwa kunena kwa lugha. Na fasiri unatoa pale, haiko ishara. Ndio vilitusumbua hivi na virudilia rudilia tena. Ndio ile unakuta tu unaenda tembelea kwa frere mwenye ananena kwa lugha, afika nafika kwa mtoto wa Mungu. Kumbe ni shetani, roho yenye anakaa nayo pale, shetani mzinzi wa kwanza. Na mkanisa ananena kwa lugha. Uokolewi kwa kucheza katika roho, uokolewi kwa kunena kwa lugha, uokolewi kwa kushika sabato. Hii ya sabato hii, eti mie siku ya sabato hatukulaki, hatufanyaki chochote, haiko ishara ya kuokolewa. Unasikia vizuri? Na wengine walikuwa na maonjo ya kwenda kusalimiana, hakuna. Uokolewi kwa kula nyama, uokolewi kwa kujiunga na kanisa, uokolewi kwa ubatizo wa maji. Nasikia huko eh? Unaokolewa kwa imani, kwa njia ya neema umeokoka. Nasikia huko imani, Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, unaokolewa kwa kupata Roho Mtakatifu. Mungu anakupa Roho Mtakatifu kwa neema yake. Na kama umeokoka kweli, mambo haya mengine huja moja kwa moja. Unasikia huko? Kitu cha kwanza unatakiwa kwanza uwe na Roho Mtakatifu, ndio kunena kwa lugha kutakuja. Sasa wengi leo, wengi hapo wanasimama hapa kuhubiri, wanaanza kupata karama ya kuhubiri na ajawa na nini? Na Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Nakupa siri, sikia. Hivi tuko na bafrere umu mukanisa. Frere pasteur yuko hapa anapanda hapa kumibari na iko naanguka na mke wa frere mkanisa. Tunasikia vizuri? Entre parenthèses.
Unanena kwa lugha, ungeweza kupaza sauti, unaweza kumsifu Mungu. Roho ya manabii watii manabii. Sikia, unaona tabia ya kama mtu yuko na Roho Mtakatifu, eh? Usikie nabii anavyoenda anasema sasa. Mchungaji akiona kitu kibaya aseme, angalia dada ama ndugu, hilo ni kosa. Unasikia huko kwa kwanza kudhihirisha sasa, kwa sababu Roho Mtakatifu iko na madetai. Jinsi unavyoendelea kuishi sasa, unaenda kwa lugha, lugha ambayo unasema unakuta unaenda sema Kiswahili, mchungaji anakuja kukoriji, anasahisha hilo, ndugu, ona hiyo haikuagi lugha hiyo. Kama uko na Roho Mtakatifu utafanya nini? Utasema amina. Lakini kama hauna utasema je, mchungaji apendagi makaramu. Unasikia? Si ndio maana inasumbua watu hadi leo hii. Wakati tulisikia eti baba tutabiria eti kama ndani ya wiki 2 ndio unyakuo utafanyika. Leo tuko wapi? Unyakuo uko wapi? Roho ya manabii watii manabii. Mchungaji akiona kitu kibaya aseme, angalia dada ama ndugu, hilo ni kosa. Unasikia huko? Wewe ni mtiifu, si ni kosa? Tulikubali kama ni kosa, unatii. Roho Mtakatifu anatii nini? Mashauri. Unasikia vizuri? Na hapa ndio kwa wachungaji wanakufia hapa, wako haraka sana kutoa mashauri, lakini wao wakishauriwa inakuwa inageuka eti hauna adabu. Shetani wewe. Pastor, ulianguka na basere mkanisa, tengeneza. Haiko zambi hadharani. Wewe ushaanguka na basere baine kama ule alianguka na basere 40. Atengeneze. Baadaye nasema hapana, eti mko nataka mnizalilishe. Ni kweli Branham alisema aje? Dhambi hadharani inatubiwa aje? Kubi kusani kuma kunani kule kwa ofisi kubiro. Mwe nakubali makosa nyewe wachungaji wazinzi. Oh, frere iko anisalilisha, anaenda kunisema sema. Paulo alifika hadharani hivi. Ngoja tutakuja kuisoma. Niko nayo kitabu cha Waefeso. Utasikia jinsi Paulo aliambia Petro. Hakwenda mkasho kule. Hadharani. Paulo alienda mkemea nani? Petro mwenye alikuwa na Roho Mtakatifu na mamlaka ya kufungua mbingu na kufunga mbingu. Unasikia vizuri? Mwamini mpya alienda mkemea. Paulo hakuwa mwamini mpya. Ye, Petro alisema eti udogo wewe hawajua ujumbe wewe. Hakutembea na Yesu wewe. Eh? Alisema hivyo. Ndio hapa nataka kukwambia mchungaji akikukosesha, akikusaisha utatii, utakuwa mtiifu. Petro alikuwa mtiifu kwa Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu daima husaisha nini? Kosa. Tunasikia vizuri? Siku zote Roho Mtakatifu anakosoa makosa. Siku hiyo nilisemaga eti Roho Mtakatifu anasaisha Roho Mtakatifu. Hapana, niliongeaga vibaya. Nasikia vizuri? Roho Mtakatifu anasaisha kosa. Neno haliwezi kosoa neno lingine. Tunasikia vizuri? Neno inakosoa makosa. Lile neno unaweza ukalitumikisha makosa, lakini neno ina lengo la kusaisha nini? Kosa, sio ile neno. Unasikia vizuri? Na ndio maana wakati shetani alikuja kumwambia Yesu, hakukataa maneno ya shetani. Unasikia vizuri? Eska aliyakataa? Eh? Sasa alimwambia imeandikwa. Alimwambia shetani venye unasema sio kweli. Lakini alikataa kwa sababu maandiko yale yalikuwa yanatumikishwa kimakosa. Kwa hiyo neno likasaisha nini? Kosa. Neno haikusaisha ile neno ambayo shetani alisema. Tuko tunaelewa nabii? Kwa hiyo Yesu alisaisha shetani kwa kutumia neno la Mungu vibaya, lakini yale maneno yalikuwa ya kweli, lakini aliitumikisha vibaya. Ndio nabii anasema kwamba wewe ukioa mke wako na mkizaa, nabii anasema ni halali mbele za Mungu, lakini tofauti na hiyo ni upotoshaji. Ndio unakuta mtu anaenda anguka, anaenda nje ya ndoa, inakuwa sasa ni kinyume. Tunasikia vizuri? Tendo ile ile moja, lakini moja inatumikishwa tofauti.
Branham. Nabii anasema wewe ni mtiifu. Sie tunataka wahubiri wa kukubali makosa. Hapana, shemasi anakuya anaishi mkanisa ni mzinzi, anaishi mkanisa pastor, unajua huyo ni mchawi. Tunasikia vizuri. Ngoja nitoe hii mfano hii ya uchawi. Kuko tofauti ya kusema ngoja nionyeshe hapa. Ndio kazi yangu hii. Kila mtu na vyake. Kila mtu na vyake. Kwa mfano kuko ndugu mchawi. Sawa eh? Ndugu mchawi point mbili. Moja, natoa mfano tu. Hii ya kujulikana kama ni mchawi kwanza inatokana labda kuko karama ilisema. Sawa? Pili, kwa mfano hana uchawi. Si ni kweli? Kwa mfano hiyo tunatoa huo mfano. Sasa wewe mchungaji utafanyaje kesi hii kama inavyokuja? Ndio kwenye nilikuwa nataka nitoe tahadhari kwa wale wachungaji ambao wanaficha za dhambi. Karama ikishasema ndugu fulani iko mchawi, si wewe mchungaji utamuona frere, kile ambacho karama ilisema ni kweli ama sio kweli? Sawa eh? Unakuta unalala, unakuta frere ama ni sera anasema hapana, sina. Nasikia vizuri, sina. Tunasikia vizuri? Na kwa mfano yawezekana haana. Je, ile karama itaendelea kusema vile? Hapana. Ile karama ilisema vibaya. Tunasikia vizuri? Hiyo sio kweli. Lakini sasa karama ikisema huyu ndugu ni mchawi na ukimuoja yule frere ni mchawi, unasikia vizuri? Na anasema ndiyo, mie niko na uchawi, ona jinsi nilivyopata hivi na vile. Unasikia? Sikia huko. Wewe mchungaji, ile dhambi ile ama ile kosa ama yale matatizo ambayo iko nayo yule muamini, usiaikalie kimya. Unasikia vizuri? Usimwambie akae na mwambie atubu na alete vyote vichomwe. Tunasikia vizuri? Ndio tofauti ambao uko hapo. Kama karama inasema huyu frere ni mchawi na hakuja kwa udhibitisho, wewe mchungaji havikuhusu kwa sababu hakujawa preuve, hautavifuatilia, hakuna ushahidi. Lakini kama ushahidi ushakuwa, mwambie yule dada atubu. Lakini leo wachungaji banaficha. Wewe ni mtiifu, hiyo ni kweli. Wewe ni mtiifu. Roho ya manabii umtii nabii. Anajisalimisha tu na kusema Mungu nisamehe. Unaona mwenye aliye na Roho Mtakatifu akiambiliwa kosa ambayo amefanya, anakuwa tayari kuomba msamaha na kutii sauti ya Mungu. Ulisikia hapa alisema fulani ndo alisababisha hivi, alizalilisha. Toka kula una Roho Mtakatifu. Roho ya nabii, roho ya manabii umtii nabii. Anajisalimisha tu na kusema Mungu nisamehe, sikukusudia kutoka nje ya utaratibu. Unasikia huko eh? Niko tayari kunini. Karama gani? Karama ngapi zenye zishawekewa mikono zenye zitabiri za bongo, zile za kunyorosha ziliwekewa mikono hadi leo. Tunaona anatubu hapa eti nilienda kinyume ya utaratibu. Kwa nini? Kwa kunena kwa lugha hivi kabisa eh? Nauliza swali, Mungu anaweza sema kitu kabisa na kisitimia? Mungu wa mbinguni aseme wewe mlemavu Huu frere akikuombea hapa utasimama, utatembea, na baada ya kuombea unabakia tu mlemavu. Ni kweli hiyo? Ni Mungu huyo eh? Ni Mungu? Unalala. Lo, kama ni kanisa lingesonga mbele, basi mtaliona kanisa likitenda kazi kwa utukufu wa Mungu. Unasikia katika hiyo roho eh? Kanisa ikiwa na hiyo roho hiyo, kwa mfano, inafanya kitu, waamini wanafanya kitu, mchungaji anafanya kitu ambacho kiko kinyume na neno, na wote wanaanguka kwenye magoti kuomba msamaha. Nabii anasema utaona hilo kanisa linaendelea mbele na Mungu. Tofauti hao wakuja kulimbikiza limbikiza masitasio, unakuta mchungaji aishaanguka, anakuja respect au serviteur de Dieu, même si j'ai fait une erreur, mais respectez les dons que j'ai. Faux. Respectez les dons que j'ai wapi? Dabongo. Tubu zambi. Nabii anasema ukiwa na kanisa hiyo ambayo inakubali makosa, ikienda nje ya utaratibu wa neno, ikiishi kinyume ya neno, kuanzia mwamini, kuanzia mchungaji. Unasikia vizuri? Nabii anasemaje? Lo, kama kanisa lingesonga mbele, basi mtaliona kanisa likitenda kazi kwa utukufu wa Mungu. Roho ya manabii umtii nabii. Kila kitu kiko katika utaratibu. Kanisa limewekwa katika utaratibu. Lakini kama ungewafanya wachomoze vichwa vyao waseme siamini, nakwambia tu, mimi sikubali hivyo mimi. Na mimi nasema hiyo inaonyesha papo hapo una kasoro. Hiyo ni makosa, una kasoro. Huwezi kustahimili marekebisho. Unajua ninachomaanisha. Tunasikia vizuri? Branham anaendelea. Tunarudia kwenye wati wa mafuta. Manyoya yangeruka yatoke kwenye mabawa yake, naye angeanguka ardhini. Hakika yeye hawezi kumfuata tai katika mahali pa juu. Kama akijaribu kufanya hivyo, upumbavu wake utadhihirishwa. Hiyo ni kweli, huwezi. Kwa nini? Hawezi kuona kama tai. Inafaa nini kujaribu kuruka juu sana, nawe huwezi kuona uliko unapokuwa kule juu? Na kama angejaribu hata kujaribu kumwiga tai huyu kule juu sana, yeye anakuwa kipofu sana, hajui amefikia wapi. Hiyo ni kweli. Yeye anapaza sauti na kupiga makelele na kufanya yasiyofaa, bali nena tu neno kwake, wewe hapo upumbavu wake unajulikana. Uzungumzie juu ya ubatizo katika jina la Yesu Kristo, ama yeye kuwa yeye yule jana leo na hata milele, yote namna hiyo. Kisha umwambie naam, lo, sasa ngoja tu kidogo, si ndio hivyo eh? Ndio anaambiliwa hivyo. Ndio ukiwaambia hivyo, huu ubatizo wa Baba Mwana Roho Mtakatifu haupo, wanakataa. Tuko pamoja.
Mungu wa wakati huu mwovu, le Dieu de cet âge mauvais. Sikia nabii anavyosema hapo. 102 hadi 103. Mungu wa wakati huu mwovu, tarehe 1 mwezi wa 8 65 asubuhi. Yeye anamwambia bibi harusi wa pili ama bibi harusi wa Adamu wa pili, vile vile alivyomwambia yule wa kwanza. Unasikia huko eh? Shetani ndo kisha anafanya hivyo, jinsi alivyoenda kumshawishi Eva wakati wa kwanza, si ndo alikuwa bwana, alikuwa bibi harusi wa Adamu. Sasa nabii anasema hivi, leo tena shetani anajaribu tena kuja kushawishi bibi harusi wa Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Yeye anamwambia bibi harusi wa pili ama bibi harusi wa Adamu wa pili vile vile alivyomwambia yule wa kwanza, kitu kama naam, kuponya kiungu, hakuna kitu kama hicho. Unasikia huko leo kuko watu ambao wanaamini kwamba Mungu hakuwaga anaponya tena, eti biliishia kwa mitume na watu wa zamani. Ni shetani. Tunaweza kuthibitisha jambo hilo. Hakuna kisa kilichowahi kuthibitishwa na ubatizo huu katika jina la Yesu. Sasa hivi utambui ya kwamba mimi ndimi mamlaka ya kanisa. Yeye anasema tumemaliza jambo hilo huko Nikea Rumi, wakati zile roho tatu chafu zilipotoka kwenye yule joka, manabii wa uongo na kadhalika. Unasikia huko, tunaamini kuna utatu wa miungu, ndio anasema lo, jamani, huo ni upagani kweli kweli. Hakuna wa Mungu watatu. Eti kuna utatu wa miungu, haipo hiyo, ni upagani. Nabii anasema usimkaribie Mungu kamwe ukiwa na kitu kama hicho, kujaribu kusimama katika uwepo wake. Lo, haileti tofauti yoyote kama umebatizwa katika vyeo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Inaleta tofauti gani? Nabii anasema ilileta tofauti kubwa sana, hata Paulo akaamuru kundi la Wabatisti ya kwamba wanapaswa kubatizwa tena katika jina la Yesu Kristo kabla ya Roho Mtakatifu hajawajilie. Unasikia huko Matendo 15, Matendo ya Mitume 19. Sasa si Biblia yote, si Biblia ndio ilisema mi hata nikibatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, shida iko wapi? Na wewe ukikubali kwamba ubatizwe katika jina la Yesu Kristo, shida iko wapi? Maandiko haya Mathayo 19, Mathayo 28 plutôt, Matthieu 28:19. Unasikia vizuri? Wanaanza chagua, wanaambia watu, si vyote viko mu Biblia. Mi hata niiseme kwamba nibatizwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, si ni maandiko? Hapana, ile ilikuwa ni agizo. Mathayo 28 na mstari wa 19, Yesu alipowaambia enendeni ulimwenguni mkawafanye wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafunza yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama niko pamoja na nyinyi hata utimilifu wa dahari. Ile ilikuwa ni agizo. Yesu ndo alituma mitume, hakuambia pastere wako abatize. Yesu alikuwa naambia mitume wabatize katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu aliposhuka sasa Yerusalemu, kwa sababu Yohana anasema kwamba Yohana 14 aliwaambia kwamba msifanye kazi yoyote, mwende kwanza Yerusalemu mkasubiri nguvu. Sasa wakati alipoagiza hapa, tuangalie sasa mitume ambao walipewa agizo, kwa sababu kama walibatiza tofauti na vile Yesu alivyosema, ina maana mitume wako babandi, walienda fanya vitu ambavyo Yesu hakuwaambia.
Lakini sasa ukiangalia kile ambacho mitume walienda kukifanya, hawakwenda kinyume na yale ambayo Yesu alisema, kwa sababu hii Baba, Mwana, Roho Mtakatifu hapa ilikuwa bado ni fumbo, kwa sababu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu sio jina, ni vyeo, ni mafonksio. Lakini Yesu alikuwa anawaambia wabatize katika jina lile. Jina ambalo watakalobatiza hapa mitume ndio jina la Baba, ndio jina la Mwana na ndio jina la Roho Mtakatifu. Sasa lile jina ni jina gani? Sasa kufika Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 28, Petro ndo akawafunulia sasa jina ambalo wanapaswa wabatizwe. Ndio maana akawaambia sasa, tubuni kila mmoja wenu mbatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi zenu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote watakaoitwa na Bwana wetu wamjie, na kwa walio mbali. Sasa wakati Roho Mtakatifu alipokuja ndo akaanza kuwafunulia kweli yote. Ndio maandiko ilisema kwenye Yohana 14, huyo Roho atakapokuja juu yenu atawaambia kweli yote, na yale ambayo sikuwaambieni atawaambieni na zaidi. Na tena huyo Roho atanishuhudia mimi. Ni yule yule Yesu, lakini katika umbo la Roho Mtakatifu. Na ndio maana wakati ulisoma hapa kitabu cha Waefeso, wakati Paulo anaenda Dameski kushika watu kule, Matendo ya Mitume sura ya 9, nuru ikashuka na kumwangusha chini, ikasema, Sauli, Sauli, mbona unanijuzi? Akasema, ni nani wewe Bwana ninayekuuzi? Akasema, ni mimi Yesu. Yesu ambaye alikuwa katika mwili wa kibinadamu aishageuka, aishakuwa nuru hii hapa, nguzo ya moto. Sauti ilitokea. Na Paulo kwa sababu alikuwa anafunzwa, alijua kwamba huyu haiko mtu wa kawaida, ni Mungu. Hii nuru ni ile ambayo ilifikia wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, na kutoka Misri kwenda jangwa, kutoka Misri kwenda Kanaani. Ile nuru akaelewa, na ndio maana alienda Uarabuni miaka 3. Anaenda Roho Mtakatifu anaenda kumfundisha. Sasa Yesu aliposema hapa hii Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kama nilivyosema, ilikuwa ni mafumbo, ilikuwa ni fumbo, ilikuwa ni siri. Ilibidi sasa Roho Mtakatifu aje kuwafunulia mitume hapa, na wakati walipokuwa kule orofani juu, Roho Mtakatifu akawaambia sasa wabatize katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana leo hakuna jina ambalo linaondoa dhambi tofauti na jina la nani? La Yesu Kristo. Nasikia vizuri? Na ndio maana maandiko ilisema hivi, lolote mfanyalo kwa tendo ama kwa neno, fanyeni katika jina la Yesu Kristo. Kubatiza, mubatize mjina la Yesu Kristo. Kula meza ya Bwana, mubatize katika jina la Yesu Kristo. Kuhubiri mjina la Yesu Kristo. Kutembea, unasikia vizuri? Lolote mfanyalo katika tendo ama katika neno, mlifanye mjina la Yesu Kristo. Na ndio maana mitume, kwa sababu wao ndio walielewa. Wewe kwanza pastor wako ana Roho Mtakatifu, wewe unaishia tena Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haviko, sio maandiko. Ilikuwa ni siri. Mathayo 28:19 ilikuwa bado ni fumbo, na Yesu mwenyewe ndo aliwaambia haya ninayowaambia hamuyaelewi, hamtayaelewa hadi nitakapoondoka niwatumie ahadi ya Baba. Na ndio maana Roho Mtakatifu uliposhuka hapa, ahadi ya Baba ikaanza sema sasa. Na ukiangalia kitabu chote cha Matendo ya Mitume, hakuna sehemu kwenye mitume walibatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukibatizwa, kama unabatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, unabatizwa katika majina ya mapepo. Ni zile roho chafu tatu za nini? Za vyura, za Ufunuo 16:12 hadi 14. Yohana alivisema ni ule utatu mtakatifu wa Bakatolika, ndio huu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu wanaenda chukua vitu ambavyo vimefungwa, ambavyo ni enigma, wanaenda kuaplike mkanisa yao. Na hivi walivichukua hivi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, baliichukua kwa sababu ya kuficha maabudio yao ya kipagani ambao walikuwa naabudu kule Rumi.
Baba waliweka Mungu jua, Mungu ya hii mwana wakaweka mwezi na nyota. Na ndio maana kila Desembre, le 25 Desembre wanakuaga wanainogire hizi sikukuu za hawa baba zao za hizi Mungu jua, Mungu nyota na Mungu mwezi. Tunasikia vizuri? Wakavigeuza wakaweka Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa huku wanaweka Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na andiko wanawaonyesheni, lakini kindani wanaabudu mizimu. Ni sherehe zabo kule Rumi ikifika kila le 25 Desembre, kila tarehe 25 ya mwezi 12 wanasherehekea ile miungu yao ya kule Rumi ya kipagani. Haikuwahi kuzaliwa kwa Yesu Kristo Masihi, ni uongo. Fuata historia watakwambia. Mathayo 28:19. Ukibatiza hapo unabatiza katika majina ya mapepo. Siseme tena kuambiliwa. Ndio injili yote hii. Au mwenye atakuja kuhubiri kinyume na hapo analaaniwa. Ndio Galatia ilisema hivi. Mwenye atahubiri haya tofauti, mwenye atahubiri tofauti na haya anahukumiwa na analaaniwa. Ndio watu walikuwa wanasema sasa inaleta tofauti gani nikibatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na ubatize katika jina la Yesu Kristo? Kuko tofauti gani? Nabii anasema kuko utofauti kwa sababu Mathayo 28:19 ni vyeo, sio jina. Ilileta tofauti kubwa sana. Hata Paulo akaamuru kundi la Wabatisti ya kwamba wanapaswa kubatizwa tena katika jina la Yesu Kristo kabla ya Roho Mtakatifu hajawajilia. Hawakubatizwa? Walibatizwa tena na walikuwa washabatizwa na ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Paulo akawaambia mubatizwe, na ndio maana yeyote ambaye hajabatizwa mjina la Yesu Kristo, ambaye alibatizwa nje na hilo jina, anapaswa abatizwe tena, ni lazima. Ukikataa wewe ni mtoto wa shetani. Paulo aliwaambia wabatisi tena, wabatizwe kwa mara nyingine tena. Matendo ya Mitume sura ya 19 inasema hivi. Utaangalia vitabu vyote vya mitume, hakuna sehemu yoyote walibatiza mujina ya Baba ya Mwana na Roho Mtakatifu. Ni jina la Yesu Kristo. Hata Filipo, Matendo ya Mitume sura ya 8 ilikuwa kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu chote cha Matendo. Sasa wewe unaenda kuleta mafundisho yako ambayo haiko mu Biblia. Ambao waliagizwa, ambao waliambiliwa, sio pastere wako, sio mchungaji wako, ni mitume ndio waliambiliwa. Sasa kuja kuangalia walichokuambiliwa matendo ya Roho Mtakatifu ndani ya mitume, wanabatiza mjina Yesu Kristo. Na pia ilimfanya yule mtume kulia kwa sauti kuu na kusema, kama malaika akitoka mbinguni, unasikia? Kama malaika akitoka mbinguni na kuhubiri jambo lingine lolote, na alaaniwe. Malaika ni nani? Si ni mjumbe? Si ni mhubiri eh? Hakika inaleta tofauti. Lo jamani, napiga sinye hapo. Yeyote ambaye atabatiza tofauti na jina la Yesu Kristo analaaniwa. Na Bwana abariki hao machache. Taendelea Mungu akitupa nafasi. Tusimame kwa Mungu.